Na hili swali kwa jemedari.
Naam.
Hawa wa SportPesa walitoa mawazo yao kwa sababu bana, kuliko kumtumia huyo mfadhili mnamtaka nyie, tumieni Visit Tanzania, kwa sababu walishatumia na timu nyingine miaka mitatu iliyopita.
Mm. Mm. Mm.
Young Africans wakaona Visit Tanzania hapana, kwa sababu tumepata hii nani, wacha tuingie mkataba na hii kampuni, kwa sababu hii kampuni haina mgongano wowote wa kimaslahi.
Mm. Mm.
Hawa SportPesa mbona wamekuja juu wakati kampuni haina mgongano wowote? Kwa hiyo ni sawa pale ingekuwa ta Visit Tanzania, kwa sababu hii kampuni inatupa.
Na ngoja wewe unazunguka bila sababu. Tulia, tulia Maulidi.
Ndio.
Unazunguka bila sababu yoyote.
Ndio.
Mimi nimeshakuelewa.
Ehe.
Sasa usichokijua wewe ni hiki.
Ehe, ndio.
Mdhamini mkuu wa klabu ni SportPesa.
Ndio. Ndio. Ndio, sahihi.
Na eneo analopaswa kuwapo ni mbele.
Pale kifuani.
Sawa? Iwe unacheza mchezo wa kirafiki, iwe unacheza mchezo wa kimataifa, iwe unacheza mdako, utaka, yani wewe as long as wewe ni Yanga Sports Club na unataka kuvaa jezi, hapo mbele unavaa SportPesa.
Au mchezo wa mdumange. Unamvaa hapa mbele. Sawa.
Sawa? Lakini SportPesa ilikuwa the same way kwa Simba.
Ndio.
Na katika masharti ya SportPesa mengine ni kwamba yani timu zote, sawa, ya wakubwa, ya wanawake, ya nini, ni SportPesa. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Sasa basi yeye eneo lake si ni kifuani. Tunakwenda kucheza shindano la kafu ambalo wenye shindano sasa wanamdhamini. Yani katika masharti ya shindano hili usiwe na mdhamini ambaye ni betting company.
Sawa.
Ukiwa na mdhamini mwingine wao wanakubali.
Ehe. Wanakubali.
Wakaambiwa SportPesa na Simba Sports, nyinyi ndo wenyewe.
Ehe, wakati ule ndio. Ndio.
Kwa hiyo SportPesa wanaweza kuwa radhi kifuani pasiwe na kitu chochote kwa sababu ni eneo lao.
Chochote. Ndio.
Sawa? Ukiweka mtu mwingine awe na mgongano wa kimaslahi, asiwe na mgongano wa kimaslahi, lakini kwenye hilo shindano sisi ndio tunakudhamini wewe, wadhamini wakubwa, tunakupa pesa nyingi. Ukienda kumtangaza mtu mwingine, maana yake wewe unatudharau sisi, na kwenye makubaliano tumeandika kwenye jezi zako mbele kifuani atakuwa SportPesa. Sawa? Sasa wewe unapotaka kuweka mtu mwingine lazima urudi kumwambia mzee, sisi bwana sasa tumepata mtu anayetaka kutusaidia hapa. Sasa hiari yake aseme weka au usiweke. Akiona huyu anayeingia anakwenda kwenye biashara, ndipo anaposema usiweke, hilo ni eneo langu mimi.
Yeye maana ndo mdhamini wako mkuu, ndio.
Yes.
Sawa sawa.
Ila unamwambia lakini tumeingia makubaliano tu na Wizara ya Maliasili na Utalii na nini, tunatangaza nchi, lete nione.
Nchi kutangaza nchi.
Anaona sasa hii siku ile inatangazwa nchi, basi hapa si hakuna chochote kinachopatikana, hakuna biashara hapa. Sawa. SportPesa wanasema nyinyi endeleeni, wekeni hiyo. Tena kukuambia na jezi na si tupe. Lakini wewe umeenda kuchukua kampuni inayofanya biashara, inakwenda kutangaza biashara eneo ambalo mimi nimelipia kufanya biashara. Yaani mimi shehe, kuna frame pale Kariakoo, mimi nimelipia nifanye biashara. Wewe ukija unasema bwana mimi sifanyi biashara, mimi nimekuja kugawa vitabu vya dini masahafu tu, wakati mwenyewe nimefunga. Nitakwambia fanya, lakini wewe kesho umekuja kuweka vitunguu unauza, hapo nimelipia mimi.
Ndio.
Sio kama unanielewa vizuri.
Hapo nimekuelewa.
Mimi nakuja na masahafu, nakuja na Bible, nasema bwana mimi nataka kuwagaia wanaopita njia tu. Si hapa mimi nimelipia. Nitakwambia bwana wewe gawa. Wewe unakuja na nyanya tena unasema bwana mimi nataka niuze. Hapa mimi nimelipia, mimi mwenyewe huwa nauza vitunguu.
Yani mfano.
Full stop.